Hilo ni vaibu la wachezaji wa Young Africans. Hakika ni sherehe kweli kweli, ndelemo na fujo zisizoumiza. Wananchi hakika wamefanya shughuli kubwa kweli kweli, wanakwenda kuliheshimisha taifa la Tanzania. Rekodi inakwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza, timu kutoka Tanzania inatinga katika hatua ya fainali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans wanafanya hivyo na wanawakilisha vyema taifa la Tanzania toka kombe hili la shirikisho kuanzishwa mwaka 2004, ndio mara ya kwanza tunashuhudia klabu ya Young Africans inaingia hatua ya fainali. Kongole kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote wa klabu hiyo ya Young Africans. Hakika zilikuwa dakika 90 nzuri kweli kweli na za kuvutia. Wenyeji walitawala mpira kwa kiasi kikubwa kweli kweli, lakini Yanga wamecheza kikubwa. Hawakutaka kumiliki possession, wao walitaka kumiliki position. Hicho ndicho ambacho naweza kusema baada ya Young Africans kumiliki kwa asilimia chache kweli kweli, asilimia 34 ya mchezo, huku wenyeji Marumo wakimiliki mpira kwa asilimia 66. Kadi zilikuwa tatu kwa timu zote mbili dakika 90, wenyeji wakiwa wamepata kadi mbili za njano, huku Young Africans wao wakiwa wamepata kadi moja tu ya njano, na kadi hiyo amepata daktari wa mpira Khalid Aucho. Kwenye upande wa faulo, Yanga imecheza faulo 16 huku wenyeji Marumo wao wakiwa wamecheza faulo 9. Hii inaonyesha Yanga Afrika walikuwa wamepania kweli kweli kuwanyong'onyesha Marumo ili kuwapunguza kasi na wasipate matokeo. Kwenye mtego wa kuotea, Young Africans wamenaswa kwenye mtego huo mara moja tu, huku Marumo Gallants wao wamenaswa kwenye mtego wa kuotea mara tatu. Hakika Marumo walikuwa wanahitaji kweli kweli matokeo, lakini wananchi walikuwa bora dakika 90. Mbinu za kocha Nabi zimekwenda kubadilisha mchezo huo na mambo yamekuwa mazuri kweli kweli kwa wananchi. Upande wa kona sasa, Young Africans wageni wao wamepiga kona 4 huku wenyeji Marumo Gallants wamepiga kona 6. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Kwenye upande wa mashuti, wenyeji Marumo Gallants wamepiga mashuti 11. Mashuti matatu pekee ndiyo ambayo yamelenga lango la Young Africans na moja limekuwa bao, huku Young Africans wao wamepiga mashuti 12, mashuti 6 yamelenga lango, mawili yamegeuka kuwa mabao. Hakika ni furaha kweli kweli, ndelemo na fujo kwa wananchi. Matokeo yalikuwa 1-2, wenyeji Marumo 1, Young Africans wageni wamepata magoli mawili. Aggregate ni 1-4. Tunajumlisha na yale ambayo Marumo alikubali kupokea katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza ambao ulipigwa tarehe 10 ya mwezi huu wa 5 2023. Hakika hizo ndio takwimu mbalimbali zilizopata kujitokeza dakika zote 90, na sisi kama Data Sports hatuna cha kuongeza kubwa zaidi. Tunawatakia hongera kweli kweli wananchi. Tunaitakia hongera klabu ya Young Africans kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Yes, mimi naitwa Nicholas John, kwa niaba ya timu nzima ya Data Sports hatuna la ziada. Tunaipongeza kweli kweli Young Africans kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.